Bismillahir Rahmanir Rahim. Innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Tuko katika Suratu Nabai, tuliishia katika aya ya 26. Tunaendelea leo kwa kuanzia aya ya 27 mpaka aya ya 26. Tulikuwa tunapewa taarifa za watu wanaoishi hapa duniani kimakosa, hawajui kwamba kuna kitu kinahitajiwa huko mbele, kwa hiyo hawajitayarishi. Allah akataja malipo yao na akamalizia kwenye hiyo aya 26 kusema jazaan wifaqa, hayo ni malipo yanayowafikiana na amali walizofanya hapa duniani. Kuanzia aya nambari 27 Allah anatoa sababu za kuwalipa hivyo. The reason behind kwa nini wakaadhibiwe ni hayo maelezo yanayofuata. Ni uzembe ndio unaopelekea mtu baada ya kufariki akaanza maisha ya dhiki mpaka kufikia hatua ya mwisho ya kwenda zake motoni. Innahum kanu la yarjuna hisaba, watu hawa muda wote walioishi hapa duniani hawakujiandaa na siku ya hisabu. Huku kunahitaji maandalizi, pahala pa kuandaa ni hapa. Yeye anacheza, anaona kaletwa hapa astarehe, achume mali, afanye yale ambayo roho inapenda, mpaka muda unaisha, hajatengeneza lolote ambalo lina faida na yeye baada ya kuondoka hapa. Innahum, hakika ya watu hawa watakaoadhibiwa, kanu, katika maisha yao ya duniani walikuwa la yarjuna hisaba, hawatarajii kwamba kuna siku ya hisabu huko mbele. Kwa hiyo wakaacha kujitayarisha. Wakadhabu biayatina kidhaba, aya wameletewa zinasomwa mbele yao, lakini hata wakisomewa aya wanazikadhibisha totally, yani hawafahamu chochote kwenye aya wala hawarespond kwenye maagizo yake au makatazo yake. Kadhabu, wamezikadhibisha biayatina, aya tulizozituma kwao kama mwongozo, hazikuwasaidia, hawakuongoka. Kadhabuha kidhaban, wamezikadhibisha aya za Allah totally, hawakufata chochote. Na wengine cha kusikitisha, wanazaliwa kwenye Uislamu. Ukimwambia mimi Muislamu kuliko babako, nimeanza shughuli za dini kabla we hujazaliwa, hasa ndo nini maana yake? Kwamba hizo ulizofanya kabla sijazaliwa ndo zimetosha? Anakadhibisha aya totally. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kikubwa zaidi, kila kitu alichokifanya katika dunia yake sisi tumemhifadhia, tumekiweka katika record. Kwa hiyo anachokwenda kulipwa kina ushahidi, hichi ni chako, ulifanya wewe, na yeye mwenyewe atafahamu. Wa kulla shay'in, na kila kitu, ahsainahu, tumekidhibiti, kitaba, kwa maandishi. Kwa hiyo hizi ndo sababu zinazopelekea kuadhibiwa, ni uzembe. Wamepewa dakika chache za kuishi kwenye dunia hii ya mtihani, Matokeo ya mtihani wao yatatolewa baadaye. Kwa hiyo hapa watumie dakika hizi kwa faida ya baada ya kuondoka hapa, kwa sababu hawakufanya hivyo, hawakutumia dakika zao vizuri, ndiyo yatawakuta ya kuwakuta, na yatakapowakuta ya kuwakuta, wataambiwa fadhuku, onjeni, yani mta experience maisha haya ya adhabu. Falan nazidakum illa adhaba, humu mnamowekwa hamzidishiwi chochote zaidi ya adhabu. Adhabu ndo itakuwa inazidi, lakini hamzidi kitu kingine. Tunasoma aya hizo leo insha Allah. Innahum kanu, hakika hawa watu watakaopata matokeo mabaya, yanawafika matokeo mabaya kwa sababu hapa duniani walikuwa, innahum kanu, hapa duniani walikuwa la yarjuna hisaba, hawatarajii kuwa kuna siku ya hisabu. Raja ni matamanio, matarajio. La yarjuna, hawatarajii. Na kutarajia ni neno linaloakisi juhudi ya mtu anayoifanya kwa tamaa ya kupata jambo fulani mwisho wa juhudi yake. Raja, kama anaingia kwenye mashindano, lengo kubwa huwa anataka apate ushindi, apate zawadi. Mwanafunzi anasoma, anajituma sana kurevise masomo yake, anatarajia kufaulu. Ile juhudi anayoifanya ni kwamba anataraji afaulu masomo yake. Mkulima ukamwona na bidii ya kutafuta mbegu bora, pembejeo, ushauri wa wataalamu na mambo mengine, anatarajia kupata mavuno mazuri. Kwa hiyo kutaraji kunaambatana na effort ya mtu. Katika sura ya 10 aya ya 7, Suratu Yunus aya ya 7, Allah amesema innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu ambao wapo hapa duniani lakini hawatarajii kukutana nasi. Bimaana akilini mwao halimo suala la kuwa mimi kuna siku nitarudi mbele ya Mola wangu Muumba, nitaulizwa, nitadadisiwa, nitalipwa. Halimo ile jambo akilini mwake. Sasa mtu kama huyo anaishi carefree. Allah ndo anaambia hataraji huyu kuwa kuna siku tutakutana, ndo maana yuko mzembe, hafanyi matayarisho yoyote. Innal ladhina, hakika ya watu ambao la yarjuna liqaana, hawataraji siku ya mkutano na sisi. Na kutaraji kwenyewe ni kutaraji kurudi kwa manufaa, kurudi vizuri, kurudi ukiwa umepatia. Kwa hiyo yupo duniani lakini yuko kizembezembe tu, hili jambo haliko akilini mwake, na kwenye matendo yake hafanyi effort yoyote ya kwamba ni sehemu ya maandalizi ya siku hiyo. Waradu bilhayati dunya watma'annu biha, wakawa wameridhishwa na haya maisha ya dunia, kawekeza kwenye kilimo, biashara, usafirishaji, nini, asset hii na ile, hivi ndo ana umuhimu navyo. Anataraji kuwa well off, tajiri, awe na maisha mazuri, hivi ndo anavyotaraji, lakini hatarajii yeye kukutana na Allah. Innal ladhina, hakika ya watu ambao la yarjuna liqaana, wapo duniani lakini hawatarajii kukutana nasi, bimaana hawajiandai. Waradu bilhayati dunya, na wakawa wameridhishwa na maisha ya dunia. Muda wote anaoishi hapa karidhika, tangu akiamka mpaka jua linatua, mpaka jua linatua, mpaka kuna kucha asubuhi, hisabu zake kichwani, ni maendeleo yake ya dunia tu basi. Pengine hata swala zinampita, hajui umuhimu wa swala, makosa anafanya, hajui hata maneno ya kusema astaghfirullah hajui. Karidhishwa na hii dunia, anaona ndo kafika na hakuna chengine. Watmaannu biha, alafu hawa watu wakishafika hapa duniani wamejikita na dunia, wametulia. Haya mambo ni mawili, lakini upande wa pili hawaangalii, hawaupi haki yake. Wametulia, wamesettle katika kudevelop huu upande mmoja tu, upande ambao feki watauacha muda sio mrefu, lakini huu ndo wanaujenga. Nguvu yao yote wanapoteza kwenye dunia, wametulia kwenye dunia. Na la nne, Allah akasema kwenye hiyo aya ya 7, walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale watu ambao nimewapelekea aya zangu lakini wanazimisuse, wanaghafilika nazo, yani hazitui akilini kabisa. Mtu anaona ushamba, kupitwa na wakati kusoma aya za Qur'ani au kutafuta kuzifahamu maana yake, lakini kwenye anayoyapenda ya dunia yake anajituma kweli kweli afanye vizuri. Kwa hiyo anajenga kitu bandia, leo kesho kinamtoka au anakiacha. Huko anakokwenda baada ya kuondoka hapa ndo kuna mambo ya uhakika na ya kudumu, hatayarishi chochote. Hawa Allah kwenye aya ya 8 ya sura ya 10, baada hiyo ya 7 aya inayofuata kasema ulaika ma'wahumun naru, watu wazembe wa aina hii kituo chao cha mwisho cha kufikia ni motoni. Ndio zile aya tulizosoma jana. Bimakanu yaksibun, wanaingia motoni kwa sababu ya walichokichuma. Wamechuma kitu feki, bidhaa walizotayarisha hazina soko huko wanakokwenda, hazihitajiki. Hata kama umeondoka hapa wewe multimillionaire, sasa ndio inasaidia nini na umeziacha huko? Huko hakutumiwi pesa ujue. Hata kama umejiimarisha ukajenga sana, umewekeza, ndo nini? Hivi vyote huko havihitajiki. Vya kuhitajika huko hukufanya, hukuandaa. Kwa hiyo ni aya mbili, aya Allah amesema kwenye sura ya 10, ya 7 na ya 8. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu wasiotarajia kukutana nasi, bimaana hawajitumi kujiandaa. Waradu bil hayati dunya watma'annu biha, wakawa wameridhishwa na maisha ya dunia hii, wakajikita nayo, wakajiweka kabisa kwenye dunia. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale watu ambao tumewapelekea aya zetu lakini wanazisahau, wanazidharau, hawazitii katika matumizi, hawazijali. Ulaika ma'wahumun naru, watu kama hao mafikio yao ni motoni. Bima kanu yaksibun, kwa kile ambacho muda tuliowapa wa kuchuma wa duniani wamechuma vitu feki, wameichumia dunia na dunia hatimaye inawakataa, wanaiacha. Kwa hiyo hapa Allah anatoa sababu kwa nini atawaadhibu. Kawaumba vizuri, akili kawapa, pengine wamesoma lakini hawakunufaika na elimu zao wala hawakunufaika na akili zao, wakaishi hapa kizembe. Yale yaliyotakiwa wajiandae nayo, wajitayarishe nayo kwa ajili ya akhera, hawakufanya hivyo. Innahum kanu, hawa watu duniani pao walikuwa la yarjuna hisaba, hawatarajii kwamba kuna siku ya kuhesabiwa. Maana yake lam yakunu yatawaqauna alhisaba waljazaa, muda wote walioishi duniani hawakulitilia maanani suala la kwamba mbele nitakwenda kudadisiwa, nitakwenda kufanyiwa ukaguzi, nipimiwe amali zangu alafu nilipwe. Haya mambo hawakuyatia maanani. Wala yu'minuna biliqa'i llahi, na muda wote walioishi duniani hawakuwa wanaamini kwamba kuna siku nitakutana na muumba wangu, aliyeniumba kwa mara ya kwanza akanileta katika ulimwengu huu. Hili haamini mtu, ndiyo sababu inayomfanya asijitayarishe. Haamini kwamba hili jambo lipo. Fajazahumullahu bidhalika aljazai aladil, ndo maana Allah atawalipa malipo hayo ya uadilifu. Kaja hapa kaona yeye kapata hadhi ya uongozi, mwanasiasa, kwa hiyo kaishi kisiasa siasa tu. Yeye ndo akawa mkali wa kusema usichanganye siasa na dini. Kwa hiyo kama mtu wa siasa, kuwa na siasa tu basi, dini achana nayo. Yeye kaishi hivyo na anawaagiza watu waishi hivyo. La yarjuna liqaa Allah, hawatarajii kwamba kuna siku ya kukutana na Allah. Kwa hiyo hawajiandai. Malipo ya uadilifu ni hayo. Kwenye Suratul Mudaththir aya ya 38 na zinazofuata mbele, Allah anasema kullu nafsin bima kasabat rahinatun. Kullu nafsin rahina, kila nafsi, bimaana kila mtu yuko rehani, kawekwa mahala pending, kawekwa bondi, atakomboka hapo bima kasabat, kwa amali zake njema na yale matayarisho ya huko aliyoyafanya. Kuna vitu vinahitajika ndo vya kukufanya wewe ukae safe side. Huna wewe uko katika matatizo tu. Kullu nafsin, kila mtu, bima kasabat rahinatun, atatoka kwenye rehani kutokana na kazi zake alizofanya, amali alizochuma. Ila ashab alyamin, hawatokaa rehani watu wa kuliani, watu wema waliofuata procedure, walijifahamu sisi ni makhluqin, yupo khaliq wetu, wakatengeneza mahusiano mazuri kati yao viumbe na muumba wao. Hawa hawana tatizo, wanaondoka vizuri na wanakokwenda walishafanya matayarisho, wanafikia pazuri. Fi jannatin yatasaalun, hawa watu wema waliojitayarisha ndio watakaofikia peponi. Wakishaingia peponi, watu wema watakuwa wanaulizana kuhusu ndugu na jamaa zao ambao hawawaoni kule waliko. Fulani mbona hatumuoni hapa? Ustazi fulani mbona tangu nije hapa sijamuona? Na huenda mtu akamuuliza mtu wake wa karibu, na ndivyo inavyokuwa. Baba atamuuliza mwanawe, mtoto anaweza akamuuliza baba yake, anamuuliza mtu anayemfahamu, mtu wake wa karibu. Hawezi kumuuliza mtu ambaye hana mahusiano naye karibu, hamjui. Lakini mtu anamuuliza mtu anayemjua. Fi jannatin, watakuwa wako peponi. Yatasaaluna, wanaulizana. Wanaulizana kuhusu nini? Anil mujrimin, wanawauliza ndugu zao ambao katika maisha yao ya duniani waliishi kwa kufanya makosa, walifanya jarima. Simuoni fulani. Na akiuliza, Allah hamwachi mtu peponi na dukuduku. Atamwambia mja wake, hal antum muttali'un, mnataka muone huyo jamaa? Yupo, tumemuhifadhi, yuko Lupango. Fatala, mtu wa peponi ataangalia, faraahu fi sawa'il jahim, atamuona ndugu yake anayemuuliza yuko katikati ya moto wa jahim. Sasa walio peponi watakuwa na access ya mawasiliano na ndugu zao wa motoni, wanawaona, wataongea, wanasikilizana, watawauliza ma salakakum fi saqar, ndugu zetu nyinyi kitu gani kilichopelekea mkaishi huko kwenye moto wa Sakar? Wengine ndo kama sisi Waislamu kwenye familia zetu sote dini tunayo, tunaifahamu. Utashangaa, huyu mwenzangu kasibiwa na nini mpaka akawa mtu wa kule. Ma salakakum fi saqar, ni kitu gani kilichokupelekesheni motoni? Watajibu majawabu manne watu wa motoni. Qalu, watasema lam naku minal musallin, kosa letu la kwanza hatukuwa miongoni mwa wenye kusali. Inawezekana mtu yeye ndo muadhini msikitini au ndo imamu mwenyewe, lakini atakuja kujibu hivyo kwa sababu ya uhalisia. Sikuwa serious kwenye ibada zangu, hazikukidhi viwango, zimeharibika, hazikukubaliwa. Kwa hiyo mimi sikuwa katika wenye kusali. Ndo kama wale alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun, wanapofanya ibada zao wanafanya kwa riaa tu waonekanwe na watu, lakini hawana nia ya kumridhisha Allah, kutaka radhi zake. Kwa hiyo wataambiwa swala zenu mbovu mbaya, hazina kiwango. Ni sawa sana kuambiwa hukusali, na mwenyewe hilo litakuwa ndo jawabu lake la karibu. Lam naku minal musallin, sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kusali, hatukusali bwana. La kwanza. La pili watajibu walam naku nut'imul miskin, tulikuwa na uwezo katika maisha yetu ya duniani, lakini hatukujali shida za wenye njaa, hatukuwasaidia chakula watu maskini. Na huambiwi upike nyumbani kwako maskini wote waje kula uwawekee share. Hapana, jali shida za watu wengine na utengeneze utaratibu wa kuwatatulia zile shida. Kama mtu hana kazi, jobless, wako watu wa aina hiyo, viungo vyao vya mwili viko kamili, si walemavu, lakini maarifa ya kufanya abuni kipi kimuingizie income hana. Kama wewe utatengeneza utaratibu wa kutengeneza kijikazi, kijiamali, wewe ukapata na yeye akapata, itakuwa umemsaidia huyu kupata chakula chake na watoto wake. Si fahari kuwa wewe una mali nyingi iko benki, unakuwa unacheka na figa tu nyumbani. Nategemea baada ya miezi mitatu nitafikisha bilioni 3, bilioni 4. Yani ziko benki, huku kuna matatizo tele. Kwa nini usizitumie zikawa zinazalisha? Ukawatuma watu wao wanachokifanyia kazi, we unapata kile chako kinaongezeka, na wao wanapata cha kupata riski. We unacheka na figa tu, nimeongeza nimeongeza, huku kuna shida, pesa umeziweka tu. Kwa hiyo siku hiyo ndo atajua kosa langu jengine, lam nakun nut'imu almiskin, tulikuwa na uwezo lakini hatukujali shida za watu maskini, hatukusaidia chakula cha watu maskini. La pili hilo. La tatu watasema wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa sisi tumelewa starehe pamoja na wenye kustarehe. Tulijisikia kwamba duniani ni mahala pa enjoyment, tukaenjoy maisha. Na kila mwenye kutaka pesa hujifananisha na wenye pesa, aishi kama wanavyoishi waliofanikiwa katika dunia. Sasa wakikosea na yeye anakosea, kwa hiyo anajibu hivyo hivyo, kashasomewa mashtaka yake. Sisi tulikuwa tumezama kwenye anasa na starehe pamoja na watu wa aina hiyo, kunna nakhudhu ma'al khaidin. Na la nne wanasema wa kunna nukadhibu biyaumiddini, muda wote tuloishi duniani hatukufanya preparation yoyote kwa ajili ya siku ya malipo. Tulikuwa tunaikadhibisha siku ya malipo. Hata kama mdomoni anasema anajua kuna kiyama, tutaonana chini ya mkunazi, lakini hayo ni maneno yanasema. Kwenye vitendo ndo vinatakiwa vitafsiri maneno yako. Unajua mbele kunahitaji matayarisho. Je, unajiandaa? Unajitayarisha? Kwa hiyo atajibu kitu ambacho ndicho alichohukumiwa, makosa ndiyo aliyosomewa, na watakapomuuliza watu wake atajibu hivyo.
Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin, tulikuwa si katika wenye kusali na tulikuwa hawatuwalishi masikini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa tumeloea starehe pamoja na waliolewa. Tuliona duniani ni mahala pa anasa, starehe, burudani. Wa kunna nukadhibu biyaumi dini, na tulikuwa hatujiandai na siku ya malipo. Tuliishi hivyo hata atana alyaqinu, mpaka mauti yakatufika. Mauti yamekuja, hatujafanya lolote la maana kwa ajili ya akhera. Hayo ndo makosa yetu yaliyotupeleka huku. Fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in, aya zinaelezea kwenye suratu Mudathir, waliokosea makosa ya aina hiyo, hata kama wako watakaoombea, maombezi ya waombeaji hayawahusu watu kama hawa. Fama tanfa'uhum, hayatowanufaisha watu hawa, shafaatu shafi'in, maombezi ya watakaoombea. Matatizo ni kutumia vibaya muda wa maisha ya dunia. Ukaona kwa akili yako, elimu yako, mustawa wa maisha yako, wewe ndo Mungu kakupenda uishi hivyo unavyoishi. Uishi kidunia dunia tu, na wakati unajua muda wa hapa unahesabika, dakika zikisha hupewi za nyongeza, unaondoka. Ukiondoka huko unakokwenda, je, uliandaa? Hujaandaa kitu. Kama hujaandaa kitu, basi utaenda kuvuna hamna kitu. Ndo maana yake.